Ziara ya Rais William Ruto katika ngome ya kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga eneo la Nyanza limeendelea hii leo, wito wa kuunganisha Kenya ikisalia kama moja ya ajenda ya Rais William Ruto. Rais Ruto akiahidi kuwa atafufua viwanda vya sukari vinavyomilikiwa na serikali ambazo zimetishia shughuli zao, Rais akisema kuwa atawafurusha wote walioteka nyara kampuni hizo.
Pesa bilioni 1.7 tutatafuta kama serikali, tutalipa wakulima wote wa hapa Sony, wa Chemelil, wa Muhoroni, wa Nzoia na hata huko Mumias. Wakulima wote tutawalipa pesa zao, sawa sawa. Lakini hatuwezi kuendelea ati sasa tukuje tuanze tena baada ya mwaka moja, mwaka mbili, mwaka tatu, turudi hapa tena, wakulima hawajalipwa, wafanyikazi hawajalipwa, tafuta pesa ya serikali. Hiyo mimi siwezi fanya, si ndio? Hawa watu wote ambao wamechangia hii maneno, mambo yao ni matatu.
Rais akiendelea na ahadi zake kwa wakazi wa eneo la Nyanza, akisema kuwa atashirikiana kikamilifu na viongozi waliochaguliwa ili kuwafaidi wakazi wa eneo hilo.
Mambo ya kuprivatize kampuni haiwezekani. Hii kampuni lazima ibaki ya wananchi wa hapa. Ardhi lazima ibaki ya wananchi wa hapa. Tunaelewana? Lakini operation ya hii kampuni hatuwezi kuendelea na wale hawalipi wakulima na hawalipi wafanyabiashara na hawalipi wafanyikazi. We are going to have a leasing program where we are going to have a company that is going to make sure they pay the workers, they pay the farmers, na vile vile lazima tuanze kupata pesa ya wananchi wa Migori kutoka hii kampuni.
Rais akirejelea wito wake kwa wakazi wa Nyanza kusitisha maandamano ya uharibifu wa mali, akisema kuwa maandamano hayo yanaharibu miundo msingi muhimu.
Lakini mimi nimeambiwa nyinyi ndio nyinyi mnachoma barabara ya lami hapa, sijui sasa hii mnataka ya kujenga ama ya kuchoma? Ya kujenga. Na hao watu wa kuchoma mtawaambia nini? Ati mambo ni ngapi?
Viongozi wa eneo hilo wakimsihi Rais William Ruto kufanya mazungumzo na Raila Odinga, wakisema kuwa wanasubiri maafikio ya mazungumzo ya Bomas.
Ile the discussions and dialogue in Nairobi, hao watu wanaingojea vile wakulima wanangojea mvua. I want to request you humbly, ask those who are involved in that dialogue to know that the people support it and they are very expectant.
And thank you, Excellency, for saving us from privatization. That was a good decision and a good policy.
Aidha, viongozi hao wakishikilia umuhimu wa kuunganisha taifa la Kenya na kudumisha amani. Dennis Mwendwa, Undugu TV.